Mheshimiwa Zuwena Athmani Bushiri, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na changamoto nyingi sana katika taifa letu za ucheleweshaji wa kesi mahakamani, jambo ambalo linasababisha huduma ya utoaji wa hukumu kuchelewa. Je, serikali ina mpango gani katika kuongeza huduma za mobile za mahakama ili kuisaidia serikali au nchi kwa ujumla kupata huduma za mahakama kwa muda mfupi, kwa maana ya kwamba kesi ziweze kumalizika kwa kupitia mahakama za mobile? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba muhimili wa mahakama umetafuta njia nzuri ya kupunguza kesi au kuondoa mlundikano wa kesi kwenye mahakama zilizopo nchini. Idadi ya makosa imekuwa kubwa na sasa mahakama zetu hazitoshi kwa sababu nyingine, matatizo mengine yanatoka kwenye vijiji ambako pia hakuna huduma ya mahakama. Nini muhimili wa mahakama umefanya ni kutafuta njia nyingine rahisi zaidi ya magari yanayobeba banda litakalotoa huduma za mahakama, mobile court, kama ambavyo mbunge amesema. Huduma hii tumeshaanza kuona ikiwa na tija kwamba magari yale yanasafiri mpaka vijijini ambako wananchi wenye uhitaji wapo, ili utoaji haki ufanyike huko huko vijijini bila wananchi hawa kulipa gharama kubwa ya nauli kwenda kufuata mahakama ya mwanzo ambazo ziko nyingi kwenye ngazi ya tarafa au mahakama ya wilaya pekee. Kwa hiyo muhimili wa mahakama kupitia mpango wake na Wizara ya Katiba na Sheria itakapokuja hapa itatueleza kuongeza mobile court au magari haya mengi yasambazwe kwenye maeneo yetu yote kwenye wilaya ili yaweze kuwafuata wananchi kuweza kupunguza kesi, mrundikano wa kesi uliopo kwa lengo lile lile la kutoa haki ya wale wote wanahitaji matatizo yao kusikilizwa na mahakama zetu. Kwa hiyo nichukue wazo hilo na Waziri wa Katiba na Sheria yuko hapa, alichukue hilo, walifanyie mkakati, naamini kwenye bajeti yao lipo. Ni wasihi waheshimiwa wabunge tupitishe bajeti ya Katiba na Sheria ili sasa waweze kununua mobile court nyingi ziende kwenye vijiji vyetu na maeneo yetu na wananchi waweze kupata huduma. Asante sana.